Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya red velvet cake na pia nitaonyesha jinsi ya kutengeneza cream. Kwa hivyo tuanze recipe yetu. Kwenye bakuli utaweka mayai mawili, utaweka kikombe kimoja buttermilk. Kama huna buttermilk utachukua maziwa ya kawaida kikombe kimoja kasorobo, utachanganya na maziwa mala ama yogurt robo kikombe. Kisha nimeweka na vanilla kijiko kimoja kidogo, sukari kikombe kimoja na nusu. Changanya vizuri, koroga mpaka sukari iyeyuke. Baada ya hapo, chukua kikombe kimoja mafuta na uweke na uchanganye vizuri. Kisha weka rangi ya red, rangi nyekundu. Mwanzo nimeweka kidogo, nikachanganya, nikaona bado ninahitaji, nikaweka tena. Kama huna rangi hii, waweza ukatumia rangi ya maji ama rangi ya powder, lakini hii gel food color ni nzuri zaidi kwa keki. Sasa nitaweka unga wangu, ninaweka unga wa ngano vikombe viwili na nusu, kijiko kimoja kidogo chumvi, kijiko kimoja kidogo baking soda, sio baking powder. Kwa hii recipe utatumia baking soda peke yake. Ukitaka waweza kuongeza nusu kijiko kidogo baking powder, lakini sio lazima. Na nimeweka na vijiko viwili vidogo cocoa powder. Ukitaka waweza ukaweka kijiko kimoja kikubwa pia ya cocoa powder. Changanya vizuri, hakikisha kuwa hakuna madonge madonge ya unga kwenye mchanganyiko wako wa keki. Na mchanganyiko wangu uko tayari kama mnavyoona. Nitaweka kwenye baking tin mbili za 8 inch. Nitaweka same amount kwa kila baking tin. Kama mnavyoona, mimi ninatumia mizani kupima. Unaweza ukatumia kikombe, uweke kikombe kimoja hapa, kikombe kimoja kule, mpaka umalize mchanganyiko wako wote. Na pia waweza kutumia baking tin ya 7 inch, sio lazima utumie 8 inch. Bake kwenye oven yako ambayo uliwasha kabla kama dakika 10. Utaibake at 170 degrees Celsius dakika 30 hadi 40, ama mpaka ukitia kijiti katikati itoke safi, moto wa juu na chini. Toa keki yako kwenye oven, wacha ipoe kama dakika 10 ndani ya baking tin. Kisha toa kwenye baking tin, wacha ipoe kabisa. Sasa tutatengeneza cream yetu. Kwenye bakuli utaweka gramu 150 ya cream cheese. Cream cheese inauzwa supermarket. Kama mwataka niwaletee recipe ya kutengeneza cream cheese nyumbani, niandikieni kwenye comments, nitawaletea. Mimi hapa nilitengeneza nyumbani, hii nilotumia nilitengeneza nyumbani. Na utaweka na nusu kikombe sukari, powdered sugar ama icing sugar. Utachanganya vizuri. Changanya kwa kutumia spatula mwanzo, kisha weka kijiko kimoja kidogo vanilla. Alafu chukua mashini yako na upige kwa kutumia mashini mpaka ichanganyike vizuri. Ikishakuwa kama hivi, iko tayari, imechanganyika. Utaweka kikombe kimoja na nusu whipping cream ya baridi. Hakikisha kuwa whipping cream yako ni baridi, umeweka kwenye fridge kama siku moja, kwa sababu kama whipping cream yako sio baridi haitokuwa nzito. Piga mpaka ikuwe nzito kama hivi unavyoona kwenye video.
Ikuwe kama cream. Na hapa kama mnavyoona ninachanganya kwa kutumia spatula ili nihakikishe kuwa cream cheese na whipping cream inachanganyika vizuri. Na sasa cream yetu iko tayari na tutaanza kupamba keki yetu. Keki yetu imeshapoa. Kama mnavyoona keki zangu ni flat kwa juu, lakini nitachukua tu hii part, nitatoa hii part ya juu ili nisage niweze kupamba nayo keki baadaye. Kama hutaki kufanya hivyo, sio lazima kutoa hii part ya juu kwa sababu keki zako zitatokea flat kama hivi unavyoona kwenye video. Kisha paka cream katikati kama hivi. Chukua keki yako moja, paka cream kama hivi. Mimi ninatumia piping bag, waweza tu ukatumia spatula kuchanganya. Alafu utapaka kama hivyo kutumia offset spatula. Kisha weka keki yako ya pili juu. Na sasa nitaanza kupaka cream juu ya keki nzima. Chukua cream yako kama hivi mnavyoona, nimeweka kwenye piping bag mimi. Paka cream yako kwenye keki kama hivi na uhakikishe kuwa cream imefunika keki nzima. Kama mnavyoona ninatumia offset spatula kupaka cream kwenye keki yangu sasa, na nitahakikisha kuwa imekuwa smooth, na sio lazima ikuwe smooth sana kama utapamba kama ninavyofanya mimi. Kama utaka keki, kama utakuwa huweki keki iliyosagwa kwenye sides, basi hakikisha kuwa umefanya cream yako ikuwe smooth vizuri. Na sasa nitafanya hii design kama mnavyoona kwa kutumia spatula yangu. Kisha nitachukua keki niliyosaga kama mnavyoona nimeisaga na nitaipamba kwenye sides. Baada ya hapo utaweka keki yako kwenye fridge kama masaa 2 ili cream iweze kuwa baridi, na keki yako itakuwa tayari kuserve. Kama mnavyoona ninakata ili muone inavyokaa kwa ndani. Kama mnavyoona ninavyokata keki yetu inaonekana kuwa ni laini sana, na keki yetu inakaa hivi kwa ndani. Na kama mnavyoona kutengeneza red velvet cake ni rahisi sana. I hope umependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa usahau kulike hii video, comment hapo chini, kushare na wenzako ili nao pia kufaidika. Kama ni mpya, subscribe na bonyeza kengele ili uweze kupata kila recipe mpya nitakayopost. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.